Tuko kwenye uzinduzi wa Nandy Festival 2026. Tunaondoka na hapa amepatikana mshindi ambaye amekabidhiwa mbele yetu shilingi milioni 1. Kawanga yeye ndo amehusika kumpata mshindi huyu, ni kijana Yusuf. Mimi naomba nianze na Yusuf bana. Yusuf, mambo?
Poa.
Uko poa? Marahaba, mzima?
Mzima.
Unataka kwenda gereji wewe?
Eh.
Hutaki kitu kingine. Milioni 1 hiyo unaigawanya igawanyaje hapo?
Nataka niende gereji. Nikitoka gereji ndo niingie VETA.
Uingie VETA. Okay, na Nandy umewahi kukutana naye before leo?
Leo.
Ndo leo mara ya kwanza. Okay. Pale nilikuwa unamnong'oneza, ulikuwa unamwambia nini?
Eh?
Ulikuwa unamwambia nini pale unapomnong'oneza?
Nimwambia asante.
Asante. Sawa. Tarudi kwako Yusuf. Kawanga, kijana anaonekana kabisa alikuwa anaishi mazingira ambayo si rafiki. Lakini kupitia hiyo milioni 1 inaweza ikawa sio kubwa sana, lakini huenda ikabadilisha alivyokuwa jana, ikamweka mwingine kwa siku ya kesho.
Ndio. Ndio.
Kwanza mazingira ambayo ulimkuta nayo Yusufu yalikushawishi vipi mpaka ukasema okay, dogo anahitaji msaada huyu?
Yeye alikuwa Ubungo, na Ubungo mimi huwa natembelea mara kwa mara. Kwa hiyo sio mara yangu ya kwanza kumuona pale. Nilienda kwa challenge fulani nikamkuta, na ile siku haikuwa ni mambo ya hela, ilikuwa ni kuwanunulia tu chakula. Lakini nilivyopata hii challenge nikarudi tena pale nikamkuta kwa mara nyingine pale.
Akiwa peke yake?
Akiwa hapana, yuko na wenzake.
Ila wengine.
Wenzake tu ambao wanaishi wote pale.
Okay.
Alafu mimi nikaongea nao wale watu wote kwamba jamani, katika nyinyi namtaka mumpendekeze kijana mmoja kutoka hapa Ubungo. Yeye ndo akaigombania hiyo milioni 1. Kwa hiyo wao wote wakampendekeza kwamba huyu dogo ndo akapambane. Nikaenda pia Mwenge, akapatikana tena mtu mwingine ambaye wamemtoa wao. Moroko pia akapatikana mtu mwingine. Kwa hiyo walipatikana watu watatu kutoka sehemu tatu tofauti. Na kila mmoja na maelezo yake. Alafu mimi nikazipandisha zile video zote. Sasa mashabiki ndo wakaona katika hawa watu watatu kutoka hizi sehemu tatu inahitajika Yusufu ndo awe mshindi wa hiyo milioni 1.
Okay.
Ndio.
Yusufu, kwa upande wako unahisi marafiki zako walikuchagua wewe kwenda kugombania hii milioni 1 kwa sababu gani? Ufahamu. Wewe ndo mpole kwenye sehemu ambayo mnashinda wote, au wewe ni ukipata ndo unagawana na wenzako? Ni nini hasa ambacho unafanya na wenzako?
Hamna, sio kwamba mpole. Anasema wenyewe tu ndo ameona niende mimi.
Okay. Una miaka mingapi?
15.
15. Sherehe yako ya kuzaliwa unasherehekea tarehe ngapi? Ulizaliwa tarehe ngapi?
Shapita.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5 tarehe 1.
Oh, happy birthday. Bado tuko mwezi wa 5. Kumbe ni mwezi wako wa bahati. Mwezi uliozaliwa ndo mwezi uliopata milioni 1. Umewahi kushika milioni 1? Haujawahi. Ni mara ya kwanza. Okay, hiyo pesa ni brother anakutunzia au wewe hapa moja kwa moja unaenda huko garage unakosema?
Na anaweza ananitunzia.
Okay. Huwa unalala Ubungo pale? Kwa baada ya kupata hii milioni utarudi kulala pale pale au inakuwaje? Unaishi wapi sasa hivi?
Sasa hivi. Sina pa kuishi ila nitatafuta.
Utatafuta. Okay. Ni wimbo gani wa Nandy ambao unausikiliza sana? Wimbo wa Nandy ambao unausikiliza sana?
Wimbo wa Nandy? Ule ambao ulikuwa unapigwa humo ndani.
Oh. Esco. Esco. Nataka nimwite Esco hapa nikukutanishe naye. Esco njoo bana. Mimi nakuona The Umbrella unasaidia sana watu. Yusufu hapa amepewa milioni 1 na Nandy. Unanielewa sijui? Una miaka 13 umeniambia?
15.
15. Ana miaka 15 tu. Ana miaka robo. Can you imagine? Amepewa milioni 1, anatamani kwenda garage lakini afahamu chochote kuhusiana na garage. Yaani yeye anataka kwenda garage lakini hapa alipo hana pa kukaa. Anakaa Ubungo tu pale. Ila ana milioni 1 kumbuka. Ndoto yake yeye kwenda garage na nini. Mimi naamini wewe kupitia The Umbrella una watu wako. Yusuf huyu hapa. Huyu unamfahamu huyu kaka?
Ana simu weza nijua.
Haujawahi kumsikia hata? Haujawahi? Okay, huyu huwa anasaidia watu ambao wana uhitaji kama wewe. Ndio maana nimeona leo kama ni mwezi wako wa bahati kabisa. Umezaliwa mwezi huu, umepata milioni 1. Mimi nataka nikukutanishe na brother Esco. Esco, hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika kwa Yusufu?
Mimi nafikiri kwa sababu tayari lishaanza, ana milioni 1 hapa na amesema anatamani kwenda gereji kuongeza ujuzi. Sijajua kwa upande wa shule ukoje.
Upande wake, lakini labda anajua hasa why kaamua kuchagua garage. So sababu my brother ameshaanza pia hii harakati na umenishirikisha hapa, nafikiri baada hapa tutajenga vizuri.
Nafikiri mzungumze nyinyi.
Tuone tunamsaidiaje kijana ya kupata makazi, lakini pia kumweka sawa kiakili. Kwa hiyo nafikiri Mungu atasaidia, tutaongea, itakuwa sawa tu.
Yusufu, wewe tofauti na garage, ndoto yako nyingine ilikuwa ni?
Hamna.
Hamna ndoto nyingine. Okay, so ulitaka kwenda garage kwanza. Na sehemu ya kukaa ndo kama hivyo hauna. Okay. Nafikiri hapa Kawanga atachukua namba ya Esco. Wewe lazima utoke huko sasa hivi. Ushafika kwenye mikono hii, lazima usaidike. Si ndivyo Esco?
Ya kabisa, limeisha.
Okay, Kawanga utachukua namba ya Esco.
Sawa.
Esco, nakushukuru bana.
Tutajenga.
Okay. Kawanga, chochote cha kumwambia Dogo?
Ndio.
Dogo tayari ana milioni 1.
Ndio.
Uende sasa hivi akili yake haifanyi kazi, anawaza tu milioni 1.
Ndio.
Anayo tayari, anakwambia anataka aende garage, lakini hana pa kukaa. Milioni 1 anayo, analala nje. Hiyo inasaidia.
Unajua leo ndo amepatikana kuwa mshindi asubuhi. Kwa hiyo kuhusiana na vitu vyote sasa ndo tutakaa naye kwa sababu ndo mshindi wetu sasa. Inahitajika tuzungumze vizuri kuhusiana na wazazi wake, kuhusiana na mambo ya shule, kuhusiana na kila kitu, kwa sababu milioni 1 inaweza isitoshe, sawa, kwenye kulitimiza hilo jambo lake, lakini kwa sababu tayari ameshakuwa mshindi na ameshakuwa familia, kwa hiyo tutajaribu kufanya namna yoyote ili aweze kuikamilisha ile ndoto yake.
Yusufu, niliwahi kusikia Lugumi aliwahi kuniambia kwenye interview, anasema watoto wa Ubungo unaweza ukawasaidia ukawatoa pale ukawapa sehemu ya kukaa, lakini baadaye ashazoea kulala Ubungo, anarudi tena Ubungo. Ishakutokea hiyo wewe? Hakuna mtu aliyewahi kukusaidia kwa kulala na unahitaji hiyo? Ikitokea mtu anataka kusaidia, mbona uongei tena, unaitikia kichwa? Au sio kitu unachokitaka?
Nakihitaji.
Ndio uambie sasa, watu wanataka wakusaidie bana.
Mimi naomba tu anisaidie.
Okay. Kawanga, nafikiri Yusufu nikimuuliza maswali mengi nitakuwa namuonea. Umri wake bado mdogo, kuna vitu vingi havifahamu. Nyinyi ndio watu ambao mna dhamana hiyo. Tayari yuko mikononi mwenu, kwa nyinyi vitu vyote nyinyi ndio mtakuja kuturejeshea. Chochote cha kumwambia Nandy and then cha kumusi Yusufu hapa, then mimi nikuache.
Kuhusiana na dada Nandy mimi namshukuru sana. Yaani namshukuru na hiki alichokitoa, Mungu amzidishie. Lakini pia nitaendelea kumshukuru kwa kuniona mimi kwa sababu nisinge kuwepo hapa. Lakini pia kunifanya mimi msimamizi wa hii challenge, amenipa support kubwa sana. Yaani support kubwa sana, followers wangu wameongezeka na amenitambulisha kivingine. Kwa hiyo nitaendelea kumshukuru kila siku. Lakini kuhusiana na Dogo ni kwamba ana milioni 1 kama nilivyosema mwanzo, ana milioni 1 kwake ni hela nyingi sana.
Sana sana.
Na mimi natamani siku tena nirudi hapa afu niwaambieni yule kijana kupitia ile milioni 1 ni hiki kilichofanyika baada ya muda fulani, kupitia ndoto zake au kupitia vitu ambavyo tutamshauri.
Sawa sawa.
Sawa, anaweza ikawa anataka gereji lakini kuna kitu kingine tukamshauri kikawa ni kizuri zaidi, lakini tutakaa naye tutajua, na mimi naamini baada ya muda nitarudi hapa kuambieni yule kijana ambaye tulimtoa Ubungo ni huyu hapa.
Sawa sawa. Yusufu, cha mwisho cha kumwambia Nandy na Watanzania ambao wamekupigia kura ukawa mshindi?
Mimi naomba tu Mungu awabariki.
Yusufu bana, Mungu akubariki na ukawe mtoto mzuri na mafanikio yawe ndio yameanza kuja kwenye mwezi wako wa kuzaliwa. Kila la heri bana.
Asante.